Habari yako Wafula hapa nyumbani?
Mzuri sana bwana mtozi, mzuri kabisa.
Ile mbuzi ingine kubwa ile ilikuwa na tumbo ile imezaa.
Kani nyeusi, kani hiyo ilikuwa na tumbo karibu mbuzi tatu.
Ile mbuzi ingine ilikuwa na tumbo kubwa ile.
Kani hiyo tumbo kubwa ingine ya red ilizaa.
Ile daktari alisema itazaa mabacha.
Hiyo ilizaa.
Ilizaa mabacha.
Hapana, ilizaa tu mbuzi kamocha, katoto kamocha.
Hapana, mbona inazaa chivi moja?
Ilizaa mocha.
Daktari alisema itazaa mabacha.
Hapana, huyo daktari ni mkora huyo hata
Hapana wewe, imezaa moja namna gani?
Imezaa mocha tu, daktari alitanganya, hakupima vizuri.
Hapana wewe Wafula, wewe mbuzi moja mtoto wewe unapeleka wapi?
Sasa ilizaa mocha, ilizaa mocha.
Wapi ile wengine?
Sasa mimi napeleka wapi kambuzi katoto?
Haiwezi saa moja. Huyo daktari wa wanyama alisema hiyo mbuzi imebeba mapacha.
Ilizaa Hiyo vifaa hiyo daktari ya kupima ni ya uongo, hakupima.
Hapana Wafula, mimi nataka kujua hiyo mbuzi kweli kama inazaa moja.
Ni ukweli ina sasa nikupee mbuzi nitoe wapi?
Mimi sitakubali wewe wanapewa mimi mbuzi ingine.
Mimi nisee mbuzi eh, we nifute
Hapana Wafula, mimi tafuta wewe kazi. Wewe ameanza kuwa mkora juzi, wewe alikula kuku yangu akatanganyia mwewe.
sasa. Mkora hiyo ni mwewe, mwewe ndilikula kuku, mimi sikukula kuku.
Hapana Wafula, mimi wewe ameanza kudanganya mimi. Mara anakula kuku anasema mwewe, mara anasema maji anaanguka kwa maji moto.
Sitanganyi mimi, mimi sijawahi kula kuku yako. Hiyo
Sasa mbuzi yangu anasema mabacha tena, wewe mtoto mmoja wewe alikula ama alipeleka wapi?
ni ku mbuzi mimi naweza kula mbuzi mtoto, yaani nikule mbuzi mtoto kwa nini?
Ah, mimi nimekasirika sana wewe Wafula bana, mimi hapana nataka hiyo mambo.
Eh, hiyo mbuzi ilizaa tu moja. Hiyo mambo yako na daktari kwenda chofu kwenda temea huko, kwenda huko.
Hapana, bana sina mimi. Ah, bana hiyo.
Watozi kama hawa hata ndatoka hapa nikuachie mkupoma yako.